Thamani nane. Sasa katika kuisolve au katika nahau tunasema kama ni jinsia ya kiume tunasema fi kilo thamani mauzati. Ili tutakuja kuona kwa nini imekuwa thamani na hali ya kuwa hii ni jinsia ya kike. Tutaona fi kilo thamani mauzati. Hii ni rafu hii katika haratu nasbi tunasema yakhudhu tajiru bi thamania mauzati. Unaona hapa tumeweka thamania, lakini hapa tumeandika thamani tu, hatujaweka fatha hapa kwa sababu nahwu haituruhusu. Lakini katika nasbi, haratu nasbi, maf'ulun bihi tunasema yakhudhu tajir thamania mauzati, yani mfanyabiashara anachukua ndizi nane. Fil masjidi thamani banati. Unaona katika msikiti kuna mabinti, kuna wasichana wanane. Kwa hiyo unaona hii ni katika haratu jari, hapa ni katika haratu raf'i nani nas na raf'i, hapa ni katika haratu nasbi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia, baada ya muda kidogo tunaendelea inshallah. Naam. Katika hili somo sasa tuna al-adadu wal-mamdudu, yani kinacho nani kitu kinacho nani hesabu na kinachohesabiwa. Mfano tunaona katika lugha ya Kiarabu ukitaka kuhesabu vitu mfano tunasema sab'atu dananira. Hii sab'atu dananira inamaanisha kwamba ni dinari saba. Na katika lugha ya Kiarabu ukitaka kujenga kuhesabu vitu nani hesabu na kinachohesabiwa lazima ujenge kitu kama mudhaf wa mudhaf ilayhi. Tulipata kitu mfano kitabullahi au rasulullahi. Rasulullahi. Nadhani tunaona katika masomo ya awali tulipata sentence kama hizi. Sasa na katika hesabu lazima hesabu ije hali ya kuwa haina alif na lam, na kinachohesabiwa kinakuja kina alif na lam, alafu kinakuja katika jamu. Mfano sab'atu dananila. Unaona hapa hii dananila ni wingi wa dinar. Kwa hiyo inakuja sab'atu dananila. Kwa nini imekuwa dananila? Ni kwa sababu ni ismu la yansarf. Al-mamnu min as-sarf, ni jina ambalo halitembei. Ukitazama hapa na hii tukumbuke imekuwa ni sab'atu, imekuwa ni katika muannath, ni jike, kwa sababu kinachohesabiwa katika lugha ya Kiarabu kinachohesabiwa kikiwa katika mudhakkar, hesabu inakuja ikiwa ni katika muannath. Ndivyo ilivyo katika nahwu, sab'atu dananira. Kwa sababu hiki kinachohesabiwa ni muannath, ni mudhakkar. Kwa hiyo hesabu inakuja katika muannas. Tutaona hapa kwenye jike mfano arba'atu aklami. Arba'atu aklami ina maana ni kalamu ngapi? Nne. Kwa hiyo kalamun ni umoja wa aklam, ni mufradu ya aklam, aklamu ni jamu. Sasa hii imekuwa arba'atu katika muannath kwa sababu kalamu ni dume. Khamsatu rijali, mfano katika binadamu tukihesabu na penyewe khamsatu rijali, wanaume watano. Tumeweka khamsatu kwa sababu rijalu ni wanaume. Rijalu inatokana na rajulu ambaye ni mufradu, mwanaume mmoja. Tukienda kwenye jinsia ya kike muannath, tunapata sasa ile ta marbutu tumeiondoa, tumesema sab'u mauzati. Sabu mauzati ni ndizi saba ambazo zimekwanyuliwa, tule tudogo, tule tunani zile punje, sijui sema ni punje, ukizikwanyua kwanyua. Kwa hiyo kwa sababu zenyewe moja ni mauzatun, tunasema sabu mauzati. Nahau inakwambia ikiwa kinachohesabiwa ni katika jinsia ya kike, hesabu inakuja katika mudhakkar, kinachohesabiwa ikiwa ni katika muannath.
Tunaona mauzatin au mauzatun ni umoja wake ni mauzatun. Mfano arba'u ashjar. Arba'u ashjar ni miti minne. Tunasema shajaratun. Shajaratu ni mufradu yake hii. Kwa hiyo kwa sababu hii mufradu ni muannath, basi hii inakuja katika jinsia ya kiume, arba'u ashjar, miti minne. Tukienda kwenye binadamu, banat, khamsu banat, mabinti watano. Hapa ukitazama hii banat inatokana na mufradu ya bintun. Kwa hiyo hapa tunaweka tunasema ni khamsu banati. Hii inakuwa ni katika mudhakarun, hii hapa itakuwa ni katika muannathun, itakuwa ni katika jinsia ya kike. Tukiingia kwenye sentence hizi ukisoma mfano katika haratu raf'i, sehemu ya kuweka dhamma, tunasema dakhala sab'atu rijali fil masjid, wameingia wanaume saba msikitini. Naona hapa kuna kitu kama mudhaf wa mudhaf ilayhi. Ukienda kwenye haratu nasbi tunasema raaitu thamaniyata auladi. Imekuwa thamaniyata kwa sababu hapa umoja wake ni waladun, thamaniyata auladi. Kwa hiyo hii ni nasbi, raaitu thamaniyata auladi ni maf'ulun bihi hapa. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye jari, tunasema farahtu bi khamsati talamidha, badala ya kusema talamidhin kwa sababu ni ismu la yansarf au almamnuu min as-sarf, tunasema farahtu bi khamsati talamidha. Tukaenda kwenye aya inayopatikana katika sura ya 69 aya ya 6 katika suratul Haqa, Mwenyezi Mungu anasema sakhalaha alaihim sab'a layali, yani kwamba Mwenyezi Mungu aliwapelekea ni masiku saba. Kwa nini imekuwa ni saba layali? Kwa sababu huu ni wingi wa lailu, lailun, usiku. Kwa hiyo kwa sababu ni wingi tumetumia, alafu katika jinsia ya kike tumetumia saba layali. Wa thamaniyatu ayami, thamaniyatu ayyam ina maana imetumika hapa ni nane na michana minane, japokuwa hii hapa ayyam hapa imetumika kama yaumun. Kwa hiyo umoja wake ni yaumun, lakini wingi wake ni ayyam. Ayyam ukitenganisha zile yau inafanana na af'al. Ayyam yaumun. Kwa hiyo hapa tumeweka wa thamaniyata ayyam. Hapa ni jinsia ya kike, hapa ni jinsia ya kiume. Husuman. Angalia katika aya ya 69 aya ya 9. Ukienda kwenye sura ya Suratu Talaq aya ya 12, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Mwenyezi Mungu yeye ambaye ameumba mbingu saba. Kwa hiyo imekuwa saba katika jinsia ya kiume, imekuwa katika jinsia ya kiume kwa sababu ya hii ni samaun, alafu iko katika jinsia ya kike, iko katika jinsia ya kiume, katika jinsia ya kike, kwa sababu ndio maana hapo imekuwa saba samawati. Naam, kuna tufahatu. Umeona katika somo jina tufah, tufahun, tufahu ni epo, na kuna tufahatun, tufahatun na kuna tufahatu. Hapa kuna mufrad, hii ni tufahu moja, epo moja kama epo tunavyoifahamu. Alafu kuna tufahatu, hizi ni epo nyingi lakini za aina moja, inakuwa ni tufahatu. Hizi ni epo nyingi lakini ambazo ni aina na aina moja, lakini zimesambazwa sehemu. Sasa kuna tufahun. Hizi tufahun katika lugha ya Kiarabu ya nahau, hizi ni epo ambazo ni epo mbalimbali, Jamu ambayo ni mkusanyiko wa apple mbalimbali. Unakuta hata maembe, kuna embe dodo, kuna maembe madogo ya kawaida. Sasa mkusanyiko wa apple. Kwa hiyo hizi ni tufahu. Sasa katika lugha ya Kiarabu hapa katika lugha tumeona yakhudhu tajir thamania tufahati kabiratin. Hapa tumetumia hizi hapa. Fayazinuha bimizanihi. Unaona kwamba zimesimamiwa na ha katika jinsia ya kike. Kwa hiyo hapa tumetumia ismi nani, tumetumia anatu wal manut. Hizi ukitumia hapa vinavyoendana na hizi zote hizi inakuwa ni katika jinsia ya kike. Mfano utasema hadhi tufahatu li Umara, au utasema tilka tufahatu li Umara, au utatumia kama vile tulivyoona kwamba tunavyoona yakhudhu tajiru thamania tufahati. Na unaona hapa imekuja ni jinsia ya kiume. Tumetumia nane, imekuja katika jinsia ya kiume kwa sababu mufrad yake ni jike, Na tumetumia nat wal manut, sifa mausufu, kwa sababu ni jinsia vinavyoendana naye vinakuwa katika jinsia ya kike. Fayazinuha. Kwa hiyo hii ha inasimamia hizi tufaha, amezipima kwa muzani wake. Tukihama kuna hii hapa ghali almauzu, tumeona ndizi. Sasa ndizi yenyewe ni tofauti, ni tofauti. Hii tufahu na yenyewe inaendana na jike. Nirudi nyuma kidogo, hadhihi tufahun na yenyewe inakuwa katika jinsia ya kike. Mfano vinavyoendana vyote na hii inakuwa ni katika jinsia hadhihi tufahu. Sasa ndizi zenyewe sio hivyo. Tunaona kwamba mauzatun ni katika jinsia ya nani, mauzatun uchache au mufrad yake ni katika jinsia ya kike, lakini wingi mauzu ni ndizi mbalimbali, ndizi mbalimbali aina zote mauzun. Sasa zenyewe vinavyoendana na mauzu vyote, ukitaja katika lugha ya Kiarabu mauzu vinavyoendana, iwe ni kiwakilishi, ismu ishara, jina la kuashiria. Mfano utasema hadha almauzu au hadha mauzu. Mfano unaona hapa tumetumia almauzu ghali, hatujatumia almauzu ghaliyatun kwa sababu hairuhusi katika nahwu. Almauzu ghali, yani ndizi ni ghali, ndio tumia ismu alfa'il ya mudhakar. Kwa hiyo vinavyoendana vyote na mauzu vinakuwa katika jinsia ya kiume. Mfano mtu anauliza labda halituhibu, amekuuliza halituhibu almauza, je, unapenda ndizi? Naam, uhibuhu. Unaona hii hu ni katika jinsia ya kiume. Li'annahu ladhidhun, tumetumia hii ismu nani, tumetumia nato almanut li'annahu ladhidh, tumetumia mudhakaru kwa sababu ndivyo nahau inavyotuamurisha. Tunasema uhibuhu, huwa almauzu, na kadhalika. Kwa hiyo vinavyoendana na mauzu vyote ni katika jinsia ya kiume. Tukihama katika hili somo tuna jamu taksir. Tuna jamu taksir ambazo ni mpya. Mfano tunayo ya 13, tulishapata mpaka 12. Tuna jina fakihatun. Fakihatun ni tunda, lakini wingi wake ni fawakihu, ambayo kipimo chake wazini yake ni fawailu, ni ismu la yansarf, ni fawailu. Tuna jina tajiru ambalo linatokana na kitendo tajara, yatjur. Tajara amefanya biashara, anauza jumla. Yatjur ina herufi ya u, yatjuru. Sasa tajiru ni mfanyabiashara, tujaru ni wafanyabiashara wengi ambao kipimo chake wazini yake ni fualu. Na tunaona mara nyingi ndani ya Qur'ani, mfano neno, kuna neno kafara, nani neno ambayo jina kafirun, na kuna kufaru. Kufaru kwa hiyo na yenyewe inaundwa kama fualu. Mfano utakuta kuna neno fajirun. Fajirun jamu yake ni fujarun. Unaona fujaru na yenyewe inafanana na fualu. Kwa hiyo tumeshapata wazinu mpaka 14. Naam, katika hili somo tena tuna Jina Abdun, Abdun, na tuna jina Allah. Abdun ni mja. Hili jina linatokana na kitendo abada. Abada amefanya ibada, yaabud Allaha. Sasa abdu, tuna Abdullahi, kuna mudhaf wa mudhaf ilayhi. Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu, mja wa Allah. Sasa hapa kuna majina mawili. Tunaona hili jina uweze ukalitumia katika haratu raf'i au haratu nasbi au haratu jari. Sasa ikiwa ni katika haratu raf'i na ni haratu raf'i, tunasema aina Abdullahi, aina Abdullahi, yuko wapi mja wa Allah? Ikiwa ni katika haratu nasbi tunatumia aina Abdullahi, aina Abdullahi, aina Abdurrahman, aina Abdurrazak, aina Abdussamad. Yani hii uridu Abdussamad, uridu sio aina, nilikuwa nimekosea. Kwa hiyo ni aina Abdurrahman, aina Abdurrazak, aina Abdurrahman. Sasa katika nasbi tunasema uridu Abdullahi, uridu Abdurrazak, uridu Abdulwahabi. Tukihama kwenye jari tunasema marartu bi Abdillahi. Unaona hapa katika hii bao ya harfu jari ndio inatuonesha au inatulazimisha, inatuonesha kwamba ni kasla. Marartu bi Abdillahi, marartu bi Abdul Wahhab, marartu bi Abdurrazak. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya darsa inshallah, sana sana tunachokuombeni Waislamu, kwa mtu anayefuatilia darasa zetu hizi, kwanza usisahau subscribe na usisahau kushare. Jambo lingine, unaona ndugu zangu Waislamu, tunatumia ubao ambao wakati mwingine umetoboka, wengine mwingine zinakuja nukta ambazo hatujaziweka sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa mtu yoyote anayefuatilia darasa zetu, basi inshallah kwa uwezo wa Allah biidhnillah atusaidie hata kupata ubao wa kisasa, ubao wa kisasa ili tuweze kufikisha darasa vizuri na mtu yoyote anayetufuatilia aweze kusoma vizuri. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, haya hizi darasa tunazozitoa sisi hatuzitoi kwa ajili ya mambo ya kidunia. Tunazitoa ili Waislamu wajifunze lugha ya Kiarabu ambayo imeshuka, Qur'an imeshuka ndani ya Kiarabu na hadithi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lugha ya Kiarabu na maneno ya wanazuoni. Kwa hiyo tunakuomba kwa yoyote ambaye hata box moja la chaki biidhnillah, namba zetu za simu ni 07 59 19 78 63. Hii ni M-Pesa. M-Pesa unaweza ukatuma kwenye hizi namba 07 59 19 78 63. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.